Mtazamaji wa Wemu Online TV, binti unayemuona hapa amepata malaria 700. Aliponaje ile malaria 700? Basi moja kwa moja akuambia anaitwa nani. Unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Jessica nani?
Jessica Melkizedek.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Ilikuwaje ukagundua una malaria 700?
Nilitoka shule, nilipotoka shule ndio nikaja hapa nyumbani. Nikakaa kama siku mbili, ile ya tatu yake ndio nikaanza kuumwa.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa kichwa na nilikuwa nahisi baridi. Ndio maana nikamwambia mama, nilipotoka nje nikaanza kutapika. Ndio nikamwambia mama naumwa. Akasema basi twende hospitali. Tukachukua pikipiki tukaondoka. Tukaenda hospitalini. Yeye anafanya kazi hapo Miracle. Tukaenda hapo.
Kwa maana mamako ni nesi.
Tulipoenda hapo nikapima kilo. Nilipomaliza hapo nikaenda chumbani. Wakaenda kunipima. Waliponipima wakagundua na malaria 700.
Malaria 700. Na shule ulikuwa unaenda vizuri? Baada ya pale ikawaje sasa, ukalazwa ama ukaruhusiwa na malaria 700 hiyo?
Nikalazwa.
Kwa siku ngapi?
Siku mbili. Walivyonilaza wakaja ndo wakanichoma sindano, wakaniwekea drip 9
Kwa siku moja au siku hizo mbili?
siku hizo mbili. Nashukuru Mungu nimepona, na babangu wa kiroho ni Mchungaji Jackson Mwangekele kwa maombi yake. Nawakaribisha wakazi wa Chanika kwa sehemu mbalimbali waje hapa kanisa la EAGT Malango ya Baraka, kuna uponyaji.
Mimi napenda tu kuambia watazamaji, kwanza sikuwa muumini wa hapa, nimehamia tu, lakini toka nimeanza kusali mahali hapa nimeiona nguvu ya Mungu, nimeuona mkono wa Mungu. Mimi ninachotaka kusema, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Mungu anaponya kila magonjwa ukimwamini, ukimwamini yeye kama Mungu anayeponya utapona. Kwa hiyo nikiangalia mfano wa binti yangu ilikuwa kama ameumwa ghafla, yani, lakini Mungu ametenda, amepona kwa haraka. Yani, unaweza ukasema kwamba labda kwa sababu alitibiwa, ndiyo, lakini Mungu kupitia madaktari alimponya mwanangu na kwa haraka akarecover. Namshukuru sana Mungu.
Na kupitia mchungaji yamkini kuna kitu alikuambia kuhusu mtoto, maana kuna wakati nimesikia watu wanamuita aposto. Aposto kuna wakati huwa anaona.
Ni kweli kabisa, ni kweli aliona kabla mtoto anasoma, anasoma Tabora. Kabla mtoto hajafunga shule, mchungaji alinipigia simu, aliniambia mtoto wako hajambo anayesoma? Nikamwambia ndio hajambo. Umewasiliana naye lini? Nikamwambia nimeongea naye Jumapili, kwa sababu ndio siku ambayo huwa anaruhusiwa kuongea na simu. Akaniambia anakuambia kuna changamoto yoyote anapitia? Nikamwambia hapana, ingawaje kwamba alikuwa na changamoto. Kuna siku tu aliniambia kwamba mama, tuliagizwa tukatafute chura kwa ajili ya ndio.
Biology.
Akasema kipindi ilikuwa kama kagizagiza kinaingia. Sasa kipindi walikuwa wanasema kwamba kipindi wanaenda na wenzie, walivyokuwa wanapita akakutana na shimo la choo. Yaani kidogo adumbukie kwenye shimo la choo. Anasema kwamba bahati nzuri, yani wakiwa hivi
Kwenye ndoto ama live?
Wakiwa wanatembea.
wanatembea, wameagizwa kwamba wakatafute hicho kifaa kwa sababu ya majaribio. Akasema kwamba bahati nzuri kulikuwa na wenzie wakamshika mkono. Kwa hiyo naamini ni Mungu. Baba aliona, mchungaji aliona.
Ile alivyoanza kukuuliza kuhusu mtoto hali yake.
Yes. Yaani nilichukulia ni kawaida, lakini baada ya baba kuniambia kwamba yani anaona kuna vitu sio vya kawaida kwa mtoto, mimi nilichukulia ni kitu cha kawaida. Yaani niliona tu kwamba kama ameomba ni ameomba kawaida. Lakini pia baada ya mtoto kufika mahali hapa, baba alivyomuona siku ya kwanza alivyokuja kanisani, alisema kwamba huyu mtoto namuona hayuko sawa.
Wakati wewe mama unamwona mtoto yuko sawa,
Mimi mwenyewe nilikuwa namuona kwamba yani nilikuwa nachukulia labda uvivu, sijui nini. Nilikuwa nachukulia yes.
kwamba katoka boarding, kwa hiyo karudi nyumbani anadeka.
Yani ile kuchukulia kawaida, nilikuwa nachukulia tu ni kawaida. Lakini baba akawa anasema huyu mtoto namuona kuna kitu Hakipo sawa. Hata yeye mwenyewe alikuja kwenye mazoezi ya kwaya, alivyorudi akasema, mama, mchungaji ameniambia kwamba anaona kama sipo sawa. Sasa kibinadamu unaweza ukachukulia ni kawaida tu, yani ni kawaida. Lakini ile Jumapili ya kwanza tulivyokuja alivyokuja kanisani baada ya kutoka shule, ni ya kwanza sijui ya pili. Tumetoka kanisani vizuri. Jumatatu ile asubuhi tumeamka tunaendelea na shughuli zingine. Nikashangaa mtoto hatoki chumbani.
Amelala.
Amelala. Nikamuuliza, wewe umekula? Akasema sijisikii kula. Nikachukulia pia kawaida, yani sikuipa uzito pia. Lakini nikamlazimisha toka ule. Sasa alipotoka akatoka moja kwa moja akaenda nje. Sasa ndo nikamkuta anatetemeka. Basi nikamwangalia pale, nikaona wa moto sana, anatapika sana, yani anatetemeka, baridi. Ndo kumchukua nikampeleka hospitali. Tunaenda kufanya vipimo, akaonekana na infection kwenye damu na malaria nyingi sana. Ilikuwa malaria kwa vipimo, kwa wataalamu walisema kwamba ni 780.
Mtazamaji, hapa ni Chanika. Sasa ili huyu mtazamaji aweze kufika hapa Chanika hii anashuka kituo gani akiwa kwenye daladala, labda anatokea Gongo la Mboto ama anatokea huko Homboza sijui ama Msongola huko.
Kwa hapa anaweza akashuka kituo kimoja kinaitwa Kwangwale. Pale aulizi, anaweza akawaambia watu wa pikipiki wa bodaboda wakamleta hapa, akasema kwamba nipeleke kwa mchungaji Mwangekele.